Wakenya ni watu wa kufanya bidii. Wakenya ni watu wanajua vile tunataka kwenda mbele. Don't lose hope. Tukae pamoja, tushikane na hawa ndugu zetu hapa na dada, tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutavuka hiyo daraja, na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Hizi zote tutatengeneza so that we fix our education system properly, so that watu wawe na imani kwa elimu yetu. We fix our systems, hata kama hii ni mambo ya afya, we will find solutions to our challenges together, so that huu muda kidogo tuko na shida hapa na pale, let us not turn against each other. Hii vile tunaambiwa hii maneno ni kabila hii, ni hawa ndio wanataka kuleta shida, ni kabila hii inataka kuleta shida. Hakuna kabila inataka kuleta shida dunia hii. Makabila ni mawili, wale sisi ambao tunataka maendeleo kwenda mbele, na kabila ingine ya wale ambao hawataki maendeleo wanatusumbua. Na mimi nafikiri sisi sote tuko kwa kabila moja ile ambayo inataka tuendelee mbele vizuri, ama namna gani? Mungu na awabariki wananchi, and God bless you.
Asante, munisaidie tumkaribishe kiongozi.
Yes. Yes. Kazi inatoka kwa kina nani? Wananchi. Na mkitupatia tutadeal vizuri na hao wakora. I have no say. I have no say over that because I think bro, unajua hiyo comment yenye umeniandikia ni mzuri, ninakubaliana na wewe. Acha niisome. Anyway, this is personal. But thank you so much, bro. But that is the point.
What is the point?
I like the way things are happening. I like the way the progress. I like the way we are progressing. Let me tell you the truth. Kuna huyu jamaa ananiambia ati Kisii you are ever serious and strict. Sasa hiyo bro, hiyo hata kama niliona inakaa personal, but I can say that you are misinterpreting me, bro. I'm coming from the other part of the country. But it doesn't matter how strict the person will be, how serious the person will be. What matters is the outcome. Ukweli wangu, Tilda? Ukweli wangu?
Badala.
It doesn't matter how serious you will be. It doesn't matter how strict you will be, but what matters is the outcome of whatever you are trying to do. Sasa mbona ukae so serious kila time, uko serious na outcome hakuna kitu? Ama ni aje? Eh? If those people, they are strict and ever serious, then why do you really need to complain? Give them the chance to lead you then. Mimi huyo mzee ameongea hapo hadi nimesikia raha. Unajua amesema nini? Kazi inatoka kwenu. Tupe muone. Sawa? Tupe muone. And truly, let me tell you the truth.
But
I cannot have any doubt. I cannot have any doubt when it comes to that person. Everybody ni mtu mzuri, kila mtu ni mtu mzuri, but let me tell you, I have no any doubt.
Felix,
Leadership inaanzanga chini ikipandanga. So kama hapo ndio imefikia, then maybe if that is God's time, then let us just agree and say this is God's time for those people who are the right people maybe to work for people, to work for people. Mimi siwezi sema the President Ruto ni mbaya. He's one of the best presidents we have, and in fact aliwahi ongea mahali hadi tukakuwa recognized in a very good way. Only that ni wanafaa kushirikiana na kina Matiang'i wafanye kazi vizuri, if possible wananchi waache kurusha viatu. You were saying about something, you are talking about something, you are saying something.
politicians ni wale wale. So the same same Ruto told us. Kazi muone venye kazi inaendelea.
Iko wapi inaendelea wapi?
Nataka muniambie ni idara gani President Ruto aliwahi fanya ikakuwa so perfect hadi akaconvince watu.
Unaona ina venye inaendelea?
Juu Matiang'i hakukuja anza kusema eti mimi nataka kuanza kuulizia president.
Matiang'i ni watu walipropose, na ye mwenyewe anasema kwamba people they have requested.
Why do you believe in Matiang'i though?